Nataka niwaambie watu wa Mungu, dunia hii, mtu anayekuchukia ndiye anayekutangaza. Mtu anayekupenda kamwe hawezi kukutangaza. Inawezekana unaogopa watu wanaokuchukia, lakini watu wanaokuchukia wamebeba umaarufu wako, wamebeba utajiri wako. Kumbuka, let's say una mtandao, labda ni mfundishaji YouTube, kuna watu haters wanakuchukia. Mtu anayekuchukia ataposti video yako, akimpostia mwingine akikutangaza vibaya, na yule mwingine atampostia mwingine, na mwingine atampostia mwingine. Kwa hiyo kwenye process ile, je, nataka nikuulize, unapata hasara au unapata faida? Kumbuka, mtu anayekuchukia ndo atakaye kuzungumzia, mtu anayekuchukia ndo atakaye kuongelea, mtu anayekuchukia ndo atakaye kusemea. Mtu anayekupenda anakaa kimya. Duniani wapende watu wanaokuchukia, kwa sababu ndo chanzo cha mafanikio yako, chanzo cha kujulikana kwako, chanzo cha kufanikiwa kwako, chanzo cha kufika mbali na kuwa nyota hapa duniani. Inawezekana imefikia hatua moyo wako una mashaka hivi, kwa nini wananichukia? Kwa nini wananisema vibaya? Kwa nini wananitangaza vibaya? Huku moyoni mwako unajua unatenda mema mbele ya Mungu. Unachotakiwa wewe ni kuacha kuwasikiliza wale wanatangaza brand yako. Brand yako ili ufahamike, lazima wawepo haters wanaokutangaza. Lakini kwa wale wanaokutangazia, sio kusema wote watakuchukia. Kuna watu wana akili ya kureason na kugundua nia na intention ya mtu kwamba alikuwa na wivu ndani yake. Kwa hiyo mtu huyo hatakuchukia. Maisha yako ya hapa duniani isifikie hatua ukahisi moyo kujaa eti kwa sababu ya watu wanaokusema vibaya. Usije ukafikia moyo kujaa eti kwa sababu watu wanakuchukia, watu wanakusema vibaya, watu wanakutangaza vibaya. Wanaokutangaza wanakupromoti, wanaokutangaza wanakufanya ufahamike, wanaokutangaza wanakufanya uwe nyota, wanaokutangaza hao ndo watu bora na wathamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kawaida. Be a shining star. Thank you for watching.